Saseni watu wangu wa nguvu, welcome to PERCEIVE TV. Oh my God, mnajua ni saa ngapi? We, msijali, but hii udaku siwezi lala nayo. Hii udaku siwezi lala nayo. Nimepata hii video but I can't sleep. Siwezi lala na hii udaku. Lazima niwafikishie. Acheni niwaambie. Oh my God, tunasemanga ati Kadama, Wenye hawajui Kadama ni nani? Kadama ni hao wasichana, ni sisi wasichana wenye tunafanya kazi kwa hizi nyumba za Waarabu. Wafanyikazi huku wanaitwa Kadama ama Shagara, unaona? Like kwetu tunawaita maids ama boch ama jina ingine house managers. So huku tunaitwa Kadama. So guys, kuna hii video imekuwa ina trend. Ooh, nilikuwa nasikia tu, nilikuwa nasikia story ati kuna video Kadama amejirecord, unaona, wakiwa na Waititu. Waititu sasa ni boss bwana ya Waiguru. Sasa acheni niwaambie, huku mwanaume tunamuita mwanaume. Sasa mwanaume ndio sasa hawa watu wakiona hizi video wasijue, ndio huwa tunafanya hivi, unaona. So mwanaume anaitwa Waititu, naye mwanamke anaitwa Waiguru. Sasa Waititu na Kadama, sasa nawapatia story ya watu wa wapi wawili. Kadama sasa ni house manager Kenya, na boss mwanaume ndio sasa tunaita Waititu. So kuna huyu Kadama. Huyu Kadama alichukua simu tu vizuri akaiweka hapo juu akaanza kurekod. Si sasa Waititu amezoea kukuja kwa room yake, na huyu msichana hiyo siku akajua lazima atarecord, lazima akeep record. So akachukua simu vizuri na akaiset vizuri. So Waititu akaingia kama venye huwa anamezoea kuingia, akakuja akaingia kwa nyumba. Kadama ndio huyo akachukua hiyo video, msiulize iko wapi, siwezi weka hapa, YouTube ataitoa tu saa hizi saa hizi nikiweka. Ukitaka just follow me. Follow me on PERCEIVE TV, PERCEIVE TV kwa Telegram. Utapata hiyo video hapo. Cause nikiweka saa hizi, ai YouTube hawataki mambo ya gono hapa. So huyu Kadama akafungulia Waititu, akamfungulia mlango, akaingia. Aya, alafu msichana akachukua kifunguu akapatia Waititu aende afunge. So akaenda akafunga. Na ni kama walikuwa wanaogopa, ni kama kuna kitu like walikuwa wana sense danger hapo. Unaona? Cause vyenye Waititu ameingia kama amechukua, ako na kanzo hizi kanzo zao. Na nakwambia hana haya, ako na mpaka zile vitambaa zao za red and white amevaa huku juu. Nitawekea picha hapa muone, ndio hiyo. So akaingia. Kuingia, ameingia kama ametoa kasusu kake. Ameingia akakuja nako, akakuja kama amechukua hiyo kanzo na juu. Sasa unajua kanzo ni kama dress. So hiyo kanzo amechukua juu na ametoa kasusu hapa. Msichana kuingia tu hivi, msichana akagrab kasusu, akaanza kufanya hivi. Unaona? Alafu ni kama walikuwa naogopa. Acheni niwaambie, huyu msichana, huyu mwanaume sijui amesikia nini, but sasa akaanza akamkubatia. Wakakaa ni kama wanataka kwenda hii side, ni kama wanataka kwenda hii side ingine. Unaona? So mimi sijui vyenye kumeenda, but huyu msichana wamerudi na hapo. Namwambia video niko nayo. Mtu akitaka video nitafute. Namba iko pale kwa description. Nitakutumia, but sitaki kutumia watu sana cause namba yangu yani kushinda nikituma tuma WhatsApp. Hiyo time sina. So ukitaka join PERCEIVE TV. PERCEIVE TV kwa Telegram. Hiyo video utapata, na video zingine zenye huwa naongelelea hapa zenye siwezi weka hapa mtazipata huko. So acheni niwaambie, kai wameenda huko wamejificha, sasa wametoka kwa kamera wameenda huko huko nyuma. He, ni dulu tu tunasikia. So mi chenye kimeenda na hapo sasa nyuma ya kamera mi sijui, but kasusu tumeona.
Hiyo tumeona vizuri sana hapo venye ameingia. Huyu msichana akaanza kuifanya hivi, kuifanya hivi, mwanaume akaanza kumshika na huku nyuma matako, unaona. So guys, papangu asione hii video. Okay. Wasichana wa Gulf. Msichana anachukua abaya tu vizuri anaweka kwa kichwa, baba asimuone. Anaweka abaya kwa kichwa, baba asimuone. Na baba mwenyewe anamwekea abaya kwa kichwa, baba asimuone, anamfunulia huko juu. Anamfunulia huko chini, sorry, huko chini. Let me tell you guys. Hiyo ndio kitu yenye inafanya wasichana wauawe. Si nimemwambia walikuwa na, yani wanakaa ni kama wana sense danger. Cause huo mwanaume amekuja akaingia. Unafikiria ati huo ni kemboi? Hapana, huo si kemboi. Hapa msiwekelee kemboi. Hapa mtu asijaribu kuwekelea kemboi, hapana. Mtu asijaribu. Huyo ni mtu mwenye ako ndani. Huo ni mtu mwenye ako ndani kwa contract. Cause huo bwana, huo mwanaume venye ameingia tu vizuri na akampatia kifunguo akafunga. Unaona? Kama ni mtu angekuwa ako nje ni kemboi, angekuwa na courage, si nyumba ni yake. But sasa huwa anaogopa. Unaona? Oh my God. Hii ndio sababu moja na ndio sababu kubwa kubwa sana. Watu wakisema Waarabu ni wabaya, wafikirie zaidi. Cause let me tell you guys, hiyo ndio chanzo kubwa ya wasichana kuuliwa. Unaona? Niambie vyenye mapenzi na kuanga uchungu. Unaona, unajua hawa wanatuonaga ni kama takataka. Sasa huo mwanamke anasema hii takataka kasia inakuja kuchukua bwanangu. Unajua hawa watu vyenye wanatuonanga wewe. Wengi wao wanatuonanga ni kama zibara, takataka. Wanatuangalianga hivi, wanatuona sisi ni kama takataka, kitu chafu. Ukisikia hao watu wanasemanga huwa tunanuka. Ni venye huwa wanatuangalia hivi, wanaona ukweli sisi ni watu wachafu na wanaona tunanuka. Unaona? Kwa akili zao wanatuona hivyo. Niambie huo mwanamke akikuona unalala na bwanake. Mwanamke mwenye hawezi hata taka sahani mkulie kwa sahani moja. Unaona? Mtu mwenye hawezi taka hata umpikie. Niambie akiona unalala na bwanake atakufanyia nini? Unaona? Ndio tuliona, uliona yule msichana alikuwa amechomwa huku nini? Alikuwa amechomwa, river between yote ilikuwa imechomwa. Unaona? Mwingine alikuwa amechapwa bullet ya mguu. Hiyo tu Saudi Arabia. Kuuliwa, wanauliwa wasichana ni hizi, hii ndio kitu kubwa sana. Si ati ni kitu ingine. Mtu anatoa umalaya Kenya anakuja kuleta Uarabuni. Unaona? Na acheni niwaambie, huku Uarabuni sheria za huku si kama sheria za kwetu. Yaani si kama kwetu unasikia ati mtu ameoa na at the next moment ako kwa club na the moment ako kwa nyumba na bibi yake. Unaona? Huku ukitoka huko nje, maybe ukitaka kwenda kuuliza room mahali, una lazima ukuwe na certificate, marriage certificate. Unaona? By the way, Waarabu huwa wanaheshimu sana ndoa. Niambie mwanamke aone hata bwanake hayuko na hao wasichana wa huko wenye wako kwa hiyo country, ako na wewe kadama mwenye amekuleta kwa nyumba yake, anakulisha, anakupatia chakula, anakupatia manguo na kila kitu, na uko pale unaenda na bwana yake. It's very very sad. Na kuna kitu moja nasemanga, kama wewe mwenyewe huwezi taka kufanyiwa kitu kama hiyo, mbona ufanyie mwenzako? Mbona ufanyie mtu? Unaona? Na kama unajua huwezi vumilia dry spell, mbona ukuje kufanya kazi huku Gulf? Si ukae Kenya kama ni dry spell. Ukae Kenya ufanye usherati yako yote huko. But si kukuja huku kurisk. Hiyo ni kurisk maisha yako. Unaona? Na ujue hiyo kitu ikihappen uuriwe na hiyo news zi spread, kila mtu atakuwa anaonekana wenye sisi wote tunafanya kazi huku tutakuwa tunaonekana sisi wote ni malaya. Sisi wote ni watu wenye hatufai. Unaona?
So it's good to be careful, na pia mtu kufikiria watu wengine, usijifikirie wewe mwenyewe. Na acha nikuambie, hivyo ndivyo shetani anafanyanga kazi. Kwa sasa huyu msichana alikuwa na record video ya nini? Unaona? Ako pale ana record video ya nini? Evidence sasa ametupatia. Tuko na video, tuko na evidence. Oh my God, guys. Yani hii ni kitu imenistua. Hii ni kitu yenye imenistua. Kadama na Mwarabu. Na anampapasa tu vizuri. Oh my God. This is crazy. It's just crazy. It's just crazy. You know. Ukweli watu hawajipendi. Venye tunashinda huku kwa mtandao tukisema wanaume wa watu wachaneni na wao. Ha? Kama ni mwanaume wa mtu, enda Kenya uchukue ukirabu mwanaume wa mtu, but si huku Arabuni. Huku utauliwa asubuhi. Uanze hapa kutupatia stress, wazazi wako wakilia pale. Tusaidieni turudishe mtoto wetu nyumbani. Tusaidieni turudishe mtoto wetu nyumbani. Wazazi, mama yako, baba yako analia pale. Juu ulikuja kupatia Mwarabu mwili yako. You know. For sure that's not, yani huyu mtu mwenye afikiri, si hata ili ukae Kenya. Uteseke Kenya, na kama ni kukuliwa ukuliwe tu huko. You know. Huyu mwanaume ni nini hakuna kitu hata kubwa atakupatia. You know. Ni akuwastie tu time pale akuchafue, unaona? Na at the end of the day anakuchukulia wewe ni takataka, ni kitu yenye haifai. Usifikirie ati like huyu msichana atachukuliwa ni kitu kubwa ama ni kitu ya dhamana. Acheni niwaambie kitu moja, hawa Waarabu huwa unaona mabibi zao, unajua mimi nimekaa huku, hakuna, unaona Mwarabu huwa bibi yake anamtreat vizuri, anamuona ni mtu wa dhamana. Mlisikianga Kadama mwenye alichapa nani? Alichapa Waiguru wake kofi. Madamu wake Kadama alimchapa kofi. Huyo Kadama aliuliwa. Oh my God. Sijui, najua kuna wenye maybe hawakuona video, but najua kuna wenye wako Gulf. Kama uliona hiyo video, ebu comment hapa. Huyo Kadama venye alifanyiwa. Hiyo video ulikuwa unaiona tu hivi, unafunga macho kwanza, unalia. Unalia hata unasikia unatamani usiwahi ona kitu kama hiyo tena. I think kuna watu bado hawajaona hizo video. Aki nitafutangeni watu wenye kwanza wanafanya kazi huku Gulf. Kabla ufanye kitu kama hiyo, hebu nitafute. Uniulize, nitakwambia. Cause watu wengine ni kama hawajui. Ni kama kitu inahuwa inaingililia hapa, inatokezea hapa. Maagent wengi, mtu akitoka Kenya, watu wengi wanaambiangwa mabwana za watu achaneni na wao. But watu huwa hawasikii. Unaona? So ukisikia watu wengi sana, unasikia mtu ameuliwa, sana sana msiazange kufikiria ati ni nini, oh, ni nini, ni nini, ati Waarabu ni wabaya. Ni tabia kama hizi. Sasa hapa mnaweza mtu kama huyo mwenye mtaona hiyo video mniambie vizuri, mnaweza blame nani? Huyu Kadama hajafosiwa, si ati amelipiwa, yeye ndio amefungua mlango. Unaona? Yeye ndio ameset kamera, ameenda amefungua mlango, amempatia kifunguo aende afunge. Amekuja mwanaume ameingia tu hivi, amefunua hii kanzu yake, ameiweka juu, naye Kadama ako tu hapa ashalukia mti, anafanya hivi. So it's really really sad. Oh my God, acheni nimalizie hapo. Hii udaku singelala nayo. Nimejaribu kulala nikashindwa, nikasema I have to do it. Na I have to do it and I have to put it in here in now. You know, because pia mimi nilikuwa nawashwa hivi, nitapata hiyo video lini? Unaona? So guys, nimewaambia kama mnataka video na msubscribe hapa, msikose kusubscribe. Kindly subscribe in here, like and comment. Make sure ume like and comment. You know, acheni tuelimishane, si ati nawaletea tu udaku, pia tunaelimishana, unaona? Cause mmesikia venye nimesema watu wanafanyiwa mambo mabaya huku, na mimi kuna zenye nimeona, na kama kuna mtu maybe haamini kama hiyo video namwambia huo msichana alislap Waiguru wake kofi, Mtu kama hajawahi ona hiyo video anitafute, nitamtafutia mpaka niipate. Saizi sina cause ni video at least I think it's one year ago. Unaona? 1 or 2 years ago. So ni video imekaa. Saizi sina hiyo video. But mkisikia naongelelea video hapa, mtu akitaka hiyo video mnakuja. Mi ni kitu nikiwaletea udaku huwa na confirm, but vitu zingine siwezi weka hapa. It's because of the guidelines. So follow me on Perceive TV. Ukinitaka kwa kitu yenye iko na maana, chukua namba yangu hapo uni WhatsApp. Tutaongea. Na maybe kama maybe unaweza taka tufanye interview, you have something to share with us, namba iko pale kwa description, tafadhali nitafute, tutaongea. You'll share with us kama uko na story, kama uko na tunataka kushare na watu, chenye unaweza taka kusema. Yeah. Na mi napenda sana mambo ya mapenzi, huwa aki nikapata at least nikapata mtu anaweza kuja atuambie like marriage works, akuja atuambie kwa hii channel yangu, naweza furahia cause mi napenda mapenzi na mahali kunaongelelewa mambo ya mapenzi niko hapo. So kama kuna mtu maybe anaweza taka kushare with us, you are so much welcome. Nawapenda sana, nawapenda sana. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tunaenda bari ama ni aje? Much love. Bye bye. Mwah.